Oye! Tanzania ya viwanda hoye! Wangapi wanapenda Tanzania ya viwanda? Mshangilieni basi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila Rais Magufuli hapa kungekuwa hakuna watu. Uongo kweli? Bila ushirika kungekuwa hakuna kitu. Lakini kwa sababu ya ushirika, na ndio maana kina mama wengi zaidi ya 6,000 mmepata ajira. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeamua kuanzisha Tanzania ya viwanda ili ifikapo 2025 Tanzania iwe na uchumi wa kati. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kama hiyo haitoshi, sasa hivi mnakwenda kupata viwanda vya ndizi, kwa maana viwanda ndizi mnazolima zinaweza kutengeneza mvinyo na hatimaye mkapata fedha zaidi. Lakini hata yale maharage ambayo mnauza mmoja mmoja, tunataka tuyawekee ushirika ili tuwe na viwanda na hatimaye muweze kupata ajira, sio tu kwenye kahawa, lakini mpate pia kwenye maharage. Hongereni sana, mnafanya kazi nzuri sana. Rais anawategemea, chapeni kazi, mko vizuri. Karagwe hoye!
Mimi kwa jina naitwa Adelina Tibamanya, ni mzaliwa kijiji Bukangara, kata Nyabionza. Ninashukuru Mwenyezi Mungu, nafanya kazi hapa kama ungu, naokota kahawa. Wasimamizi wetu wanatusimamia vizuri na wanatujali. Vile vile tunafanya kazi vizuri kwa uaminifu na kwa uangalifu, hatuna tatizo. Tunanufaika kwa misingi. Wengine tuna wanafunzi kama mimi, namshukuru Mungu nikipata hela muda wa mwafaka, mwanafunzi anapata daftari, anapata hata sabuni.
Labda unaweza kutuambia hapa mko kama nani, mmeajiriwa kama wangapi kufanya hii kazi ya kuchambua hii kahawa?
Tumeajiriwa wanawake nafikiri 300. Na tunafanya kazi kwenye vikundi. Leo tumekuja sisi, kesho wanakuja kikundi kilichofanya jana.
Kusema ukweli, mimi naitwa Sadani Paulo. Kusema ukweli, na mimi huku mgeni. Nimekuja kwa kazi, lakini kazi inaendelea vizuri. Kwa sasa sijamaliza hata mwezi. Naweka kama mbili hivi. Ila kazi inaendelea vizuri. Nimekuja kubangaiza maisha mama. Unajua hali ya sasa hivi Magufuli asema asiyefanya kazi asifanyeje? Kwa hiyo ndo maana tupo hapa kwa kukota kahawa, tuangalie tutaishije duniani. Ila nashukuru na vishukuru viwanda kwa sababu kwa mara nyingi ndo vimeniwezesha tu nakaa kwa maisha ya kubangaiza bangaiza. Ndo hayo mama, sina mengi zaidi ya hapo.